Fresh brother, vipi hali?
Uko salama?
Da, namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi niko vyema ndugu yangu.
Niambie unajisikia, kabla ya yote niambie how you feel, unajisikiaje?
Najihisi tayari nipo Maka Sheikh. Nipo katika Makkatul Mukarrama, mji uliotukuka. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, siku ya leo nina furaha sana, imekuwa siku ya pekee kwa sababu nao ushuhuda wa Mwenyezi Mungu kuutoa. Wallahi siku tatu nyuma nimeota mimi nimeenda Maka, lakini sikujua Mwenyezi Mungu amenifikisha kwa nini, lakini Qur'ani ndio imenipeleka.
Siku tatu nyuma?
Qur'ani ndio inanipeleka. Niliota mimi nipo Maka. Wallahi wa billahi thumma wallahi. Nikasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aifanye kheri hiyo ndoto. Lakini sikujua kama Manara Foundation mashindano ya Qur'ani atanipeleka Maka. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha kubwa na amani tele.
Okay. Uliwahi kushiriki pia uwanjani pale Mkapa kwa mashindano yaliyopita ya Qur'an, lakini hakuwahi kufanikiwa. Hii leo umeibuka hapa. Ni kitu gani ambacho kinakuja kichwani kwako?
Kichwani kwangu mimi kwamba Qur'ani tusitupe, maneno ya Mwenyezi Mungu ukiyashika inakunyanyua. Yaani Qur'ani ukiiacha inakuacha, ukiishika inakunyanyua, inakupeleka viral. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu katika vipaji ambavyo amenibariki, basi amenibariki na kusoma Qur'an kidogo. Alhamdulillah kwa kiasi chake. Mashairi mimi amenipeleka Cuba, nadhani unajua anafanya mashairi. Amenipeleka Cuba, amenipeleka Uturuki, nchi mbalimbali. Lakini Mwenyezi Mungu kwa utukufu wa Qur'ani yake ananipeleka Makkatul Mukarrama, Umra. Kitu ambacho nililia sana, ya Allah, siku lini utanipeleka? Siku tatu nyuma nikaota ndoto, leo amenitimizia. Hii ni jambo kubwa sana, na imani insha Allah sitoiacha Qur'ani na nitazidi kuisambaza na kuisoma Qur'ani.
Moyo wako sasa ukitoka hapa kwenye baada ya kupokea la kwenda Umra, unapoondoka kitu gani ambacho utakuwa unajiandaa sasa?
Kufanya ibada, Umra ni kwenda kujitakasa. Kwa hiyo mimi nitaenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anizidishie zile ndoto zangu, anipandishe zaidi ya zaidi insha Allah. Ule mji mtakatifu Sheikh, mji wa Nabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi nina furaha sana nikifika tu pale kwenye Kaaba nitalia, nitalia chozi, nitasujudu kwa ajili ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua nilizomuomba amezijibu. Yeye mwenyewe anasema ad'uni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Mwenyezi Mungu amejibu.
Chochote ambacho unaweza kuongea kuhusiana na Manara Foundation mpaka ulipofikia hapa.
Mwenyezi Mungu ambariki sana Haji Manara kwa kazi anayofanya. Ni kubwa sana. Yaani anajitoa sana kwa jamii, anajitahidi kutokuacha mambo ya dini, na hii ndio mambo yanayotakiwa. Ni maarufu Manara, kila mtu anajua Tanzania na Afrika. Kwa Mwenyezi Mungu amzidishie kheri, mimi namuombea kheri tu.
Familia yako imeona chochote mpaka sasa hivi?
Nafikiri haijaona.
Uko tayari kuionyesha?
Nipo tayari. Hapa nikitoka nampigia simpigi kwanza mama. Mama atakuwa na kimuhimu kila muda anipigie. Nampigia mzee. Sababu mzee wangu ameshakanyaga katika ardhi ya Maka. Nampigia bwana baba, kwa kumwambia kama nina mashindano ya Qur'ani, alikuwa anajua mama peke yake. Kwa hiyo kwangu ni furaha kubwa sana.
Ukiachana na Qur'ani, ukiachana hichi kitu ambacho leo kinakupeleka Umra Maka katika mji mtakatifu, kuna kitu kingine ambacho unakifanya ama ni kipaji chako?
Mashairi, mimi nafanya mashairi, ukikuwa mtu wa mtandao utakuwa unanifahamu. Fanya mashairi ya Yanga, nafanya mashairi mengine, nafanya mashairi ya kiserikali. Kwa hiyo ndio talanta yangu inaoniweka mjini.
Kuna mtu ana swali lolote?
Kwa upande wewe ni shabiki kindakindaki kabisa wa klabu ya Yanga. Na wana Yanga wanakuwa wamefurahi kwa kile ambacho umekifanya leo.
Ndio.
Sijaona upande wa pili, labda mtu yoyote ambaye anafahamika upande wa pili kuja kushiriki kwenye haya mashindano.
Nadhani fursa zilikuwa wazi, ni wao tu kuja kukutamani na kuja kushiriki basi. Kwa hiyo kama hajatokea ni yeye, lakini mimi nimeona fursa, nimekuja, Mwenyezi Mungu amenibariki. Ameniandikia. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ila niwaambie tuzo nimechukua, inshallah Maka nitaenda, ila mechi hatuchezi.
Bwana, wananchi wamegoma tena, zamu yao wenyewe wamekataa kucheza mechi.
Naam.
Bwana Beme kutokea mjini hapa, sisi tunaondoka zetu, tusha F3 tutashiba vizuri. Bwana hongera tena once again, Mungu akubariki sana kakaangu.
Asante sana brother.
Mungu akujalie safari yako nzuri.
Amin. Amin. Amin, amin brother.
Haina noma, shukran sana.